Wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga ametoa onyo kali kwa wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya na matumizi ya pombe aina viroba na kuwataka wanafunzi kuwafichua wenzao wanaotumia vilevi wakiwa shuleni ili kupunguza athari za mtindio wa ubongo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Ikiwa ni kumbukumbu ya muasisi wa Scout duniani Sir Lord Baden Powell iliyoadhimishwa leo na kushirikisha wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi na sekondari, Ndemanga amekemea matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla.
Nirudie kuwasisitiza Wanalindi, vita yetu dhidi ya madawa ya kulevya ndio kwanza imepamba moto. Doria na misako itaendelea bila kikomo, ili tuwakamate wote wanaotumia, tuwakamate wote wanaouza na wote wanaoingiza madawa ya kulevya katika wilaya yetu. Utoro ule wa moja kwa moja, ule wa rejareja uwe mwisho katika wilaya ya Lindi.
Kwa upande wake, mkuu wa shule sekondari ya Nyang'ao John Tusimwige amesema shule yake imejipanga kutoa mafunzo kwa shule mbalimbali na walimu ili kuanzisha vituo vya skauti, lengo likiwa ni kujenga utayari na ukakamavu kwa wanafunzi.
Tutaendesha mafunzo ya scout kwa baadhi ya shule mbalimbali ambazo ziko jirani na sisi, lakini pia kutoka manispaa ya Lindi napo tutaomba shule mbili tatu, ambapo itakuwa ni wanafunzi 10 na mwalimu mmoja, watafanya mafunzo ya wiki 2 ili kutokea hapo wakaende shuleni kwao waimarishe na kuendeleza mafunzo ya scout.
Kwanza namshukuru Waziri Mkuu kwa kusitisha viroba katika jamii yetu. Pia serikali kwa kuzuia madawa kulevya na uvutaji wa bangi, kwani madawa kulevya na uvutaji wa bangi vina athari kubwa sana katika afya zetu, pia kututoa katika saikolojia ambayo tufanya watu kuwa kama wamechanganyikiwa na mwisho wake kuangukia gerezani.
Agizo la Waziri Mkuu kwangu mimi hasa na kwa taifa jumla, ninajua kwamba ametoa agizo zuri ambalo linajenga taifa na litajenga zaidi kwa njia ya wanafunzi kusoma na kutii kanuni zote za serikali.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.